Hamna kulima, hamna kula, wala hamna kupata mazao. Wote kijiji kizima, wote lazima waje kwangu kwa mganga. Walete kwa mganga, walete kwa mganga. Waje. Waje.
Jamani. Anawanga yule jamani, kuchana kweupe hivi. Hii. Kijiji kumbe cheusi hivi. Halo, we.
Nani? Ananiona?
Kijiji kumbe wako serious hivi. Yule mjomba ananitania. Ala. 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 Michezo mwenyewe naipenda hii.
We vipi?
Taarifa mkuu.
Kulikuwa tena kufuatana sehemu kama hizi?
Mgeni wa kijiji mkuu ameniona.
Amekuona?
Ndiyo mkuu. Mgeni huyu ni Hakunaga mkuu. Mgeni huyu ni Hakunaga. Ni noma mkuu. Nilipokuwa naloga lile shamba la viazi mkuu, ili visiote, ameniona mkuu.
Ah. Hivi huyu mimi anachonitafuta mimi kitu gani? Anachonitafuta mimi? Ananitafuta nini mimi huyu? Eh? Anachonitafuta mimi kitu gani jamani huyu? Nimemtuma Aisha, naye Aisha akasema akamuona. Nimekutuma na wewe, na wewe umesema amekuona.
Mkuu alivyoniona akaniambia wewe vipi hapo? Nikamwambia mkuu, umeniona? Mkuu nikapotea, sina jinsi mkuu.
Kipo kitu anachokitafuta kwangu. Sasa kesho njoo nyumbani, lakini uje kwenye mazingira ya kawaida.
Sawa mkuu. Mkuu, nimefika.
Ah, karibu ukae.
Ulinihitaji ukasema nije asubuhi tulijadili.
Kweli.
Mkuu, yule hafai. Hafai kabisa mkuu. Haingiliki.
Yaani hili swala linaniumiza kichwa, usiku kucha sijapata usingizi.
Mkuu, mimi mwenyewe nilishangaa sana. Ananioneje pale mkuu? Nikiwa nipo katika mambo yangu.
Sikiliza Baisa nikwambie. Yule mtoto anajifanya mjuaji sana.
Ni kadogo mkuu, ni kadogo sana. Kwa ninavyokukubali, kale ni kamtu kadogo sana mkuu.
Nimemchekecha usiku kucha kichwani mwangu. Nimeshapata jibu.
Ndio maana nakukubali. Kale lazima tukale nyama. Ni kadogo sana. Hiki kijiji tumefanya mangapi mkuu? Kaje katushinde kamtu kapo hivi mkuu.
Hawezi kutusumbua mtoto mdogo kama yule.
Ila shida mkuu, unawapa wanawake. Katawamaliza mkuu.
Nilimpa kazi ya Aisha. Aisha naye akaniletea majibu kama ya kwako.
Mkuu.
Tulia.
Mkuu.
Hey.
Hafai mkuu.
Yaani unataka kuumiza vichwa vyetu. Aisha ameleta jibu kama la kwako kwamba amemuona. Na wewe nao umesema amekuona. Unategemea hapa tufanye nini? Huyu kazi yake. Huyu kikinyama kidogodogo hiki kinachotusumbua kichwa, tutakuja kuimaliza kilingeni.
Mkuu, ndio maana nakukubali. Hakuna kilichowahi kukushinda. Mkuu, uligeuza meli ya Titanic ikawa boti, watu wakashindwa kupanda. Mkuu, mimi kwako saluti. Sina mengi ya kusema. Ngoja niwahi kwanza mkuu kwenye majukumu yangu ya uganga.
Nenda baba, usizidi kunichanganya.
Haya mkuu.
He Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa kuweza kunipa riziki. Naamini kuna viumbe hai havikupata riziki mpaka muda huu. Kuna wanyama wako porini kama mfano wa nyani, ajala tabungo, lakini umeweza kunijalia mimi Kobelo. Nimepata muda huu. Haki ya Mungu wewe kushukuriwa. Hey. Kitu cha embe. Nani? Piga mdamu. Anajua kana nakula. We Banzi. Hasa wewe umetenda nini? Njegere leo zilitoka nyingi, yani mwanangu huwezi ukaamini mzigo mpaka furunya ya hilo 60,000. Hii nalila hii. Ngoja niache. Maana sasa wameanza mji huu. Sasa mtindo gani? Riziki ndogo na bado anaichukua.
Sasa nyinyi jamani, kaa uchawi huu mnaoendekeza, mkani msende mabenki mkachukua hela huko. Mkachukua hela mje mtugaie kushinda riziki zetu maskini, kazi mnatuchukulia. Mikate na juisi yote na watu walo kweli. Sasa nasemaje? Hapa kijijini hapa sikuna mganga anaitwa Baisa. Asa yule Baisa mimi naamini ndio kitakuwa kiboko yenu. Nyinyi riziki yangu yote ndogo. Mimi nikifika pale kwa Baisa, akia Mungu kafufue baba kaburini, namwambia wewe wachawi wote.
Jirani, wewe si ni yule dada ambaye unakopesha pesa hapa kijijini? Tena unasifika kweli kwa kusaidia watu wakiwa na matatizo. Hichi kijiji kina nini hichi?
Ehe! Wewe Asumani wewe, nilikuwa nakutafuta kwa hamu kubwa sana. Yaani leo kama Mungu ametukutanisha hapa, naomba unisikilize kwa makini. Yule paka wako yule mleta hapa kijijini, sijui mbwa wako ule mleta hapa kijijini, mwambie asipende kuingilia anga zangu. Ananiharibia mambo yangu. Kwa hiyo atambue kwamba mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hichi.
Sasa mama mkubwa, kwanza shusha jaziba kwanza. Kama kitu unataka kuniambia, yani uniambie kwa taratibu, ukipandisha sauti hivyo kwani unamaanisha nini mama? Ujue tunakuheshimu kijiji hichi ujue.
Mwambie asipende kuingilia anga zangu. Ananiharibia mambo yangu. Kwa hiyo atambue kwamba mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hichi.
Simama, nataka nijue kwani mambo gani kakuingilia ili nipate kwenda nikienda kumwambia au nikaenda kumsii kule nijue na msii kitu gani, kwa sababu
Wewe ulijua wewe alifai kulijua tatizo. Wewe unakusanya huko watu unaleta hapa. Sasa mwambie hivi, mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hichi na nitamkomesha.
mjomba, habari sasa hizi mjomba?
Salama mjomba.
Pa mjomba bana, mimi na malalamiko yako mjomba. Nimekutana na mwenyekiti wa kijiji kanipa shutuma na malalamiko mengi sana kwa ajili yako. Kwani wewe umemfanyia nini mwenyekiti?
Sasa mjomba analalamika kuhusu mimi, wala sina hata story naye sana huyo mwenyekiti. Sina hata mazoea naye. Haya mjomba, mimi nimefanya nini? Labda
Malalamiko aliyotoa kwangu ni makubwa, afu kanitisha, kanitosha tishio, anatoa masuala ya tishio kwa sababu yako wewe. Analalamika, anadai wewe unamziwia mambo yake mengi sana katika kijiji hichi. Kuna vitu fulani ambao ulienda kumfanyia. Kwani ulifanya kitu gani mjomba, mbona kwa ueleweki? Na wakati ulifika hapa mjomba, mimi nimekusii na nimekwambia kabisa kijiji hichi sasa hivi kina matatizo. Kwani umemfanya nini mwenyekiti wewe?
mwenyekiti mimi hakuna nilichomfanya zaidi zaidi, labda nilipita katika huko napotembea, labda sijamsalimia. Kama sijamsalimia sawa, anaweza kunilaumu, lakini sina baya naye lolote.
Ni wewe kwa sababu kwani wewe si mjomba, si umekuja juzi tu hapa nalalamika, nasema mgeni wako aliyekuja juzi, tena mjomba wako mimi kaja ananifanyia mambo, ananiziwilia mambo yangu mengi sana ambayo nayafanya mimi.
Mjomba, si unajua bana watu wengine, achana naye tu mjomba, wasikuumize kichwa.
Sawa basi, mimi naomba sasa kwa niaba yangu mimi mfuate pale kwake, au sehemu yoyote utakapomuona wewe msimamishe, umuombe msamaha, umwambie mimi nimesikia mjomba wangu ananitolea maneno makali. Kwa niaba yangu mimi mjomba, kama mjomba wako, nenda pale ukamwombe msamaha.
Mjomba, kumuomba msamaha mimi siwezi. Sasa namuomba msamaha kwa kosa gani mjomba?
Mtu mzima yule anaanza kukuzingizia tu, anakuja tu kwa anapotoka tu anaanza kulalamika kwa ajili yako.
Basi mjomba, mimi nimekuelewa.
Oh, sijui mjomba wako. Haya basi, mimi kitu tu nakusini hicho mjomba wangu, mimi nataka uishi hapa salama. Sawa mjomba? Mimi nataka uishi hapa salama kwa upendo, kwa watu kwa nani, kwa sababu mimi siwezi penda watu wa kuzungumzia mambo mabaya.
Sawa mjomba. Sawa mjomba, nimekuelewa.
Sawa mjomba?
Hamna shida.
Haya mjomba.
Wewe unaenda.
Mimi nataka niende masjidi mara moja kwa sababu muda wa swala naona kama umetimia.
Sawa mjomba, hamna shida.
Haya.
Mimi nipo hapa.
Yaani mi niombe msamaha kwa Vigagula kweli. Na bado moto utawaka.
Usiache kufuatilia kwenye page yangu ya YouTube kuona kazi zangu kila siku nazozitoa. Sasa hivi kuna series tunaifanya inaitwa Mgeni wa Kijiji, ipo katika YouTube channel yangu Sub Online TV. Pia usiache kunicheck TikTok kwa jina la Director Sabi, Instagram Director Sabi. Tuweze kufanya vitu vingi sana, endelea kunicheck.